Bana mwanamichezo, kabla tuende mbali, turudi nyuma tuzungumze kwanza kwenye comment. Dr. Khalid Aucho kwako ni mchezaji wa aina gani? Kwako ni mchezaji ambaye unamkubali kwa kiasi gani? Amekuwa ni mchezaji ambaye anapendwa sana na mashabiki na wanasoka wote kiujumla, kutokana na huduma ambayo anaifanya pale Young Africans akicheza kama kiungo holding midfield. Wilson John ORUMA ni miongoni mwa wachambuzi ambao wamekuwa wakipinga kile ambacho anakifanya, kwa maana discipline yake uwanjani, anapata kadi nyingi Dr. Khalid Aucho, huku akifanya akicheza mpira kwa nguvu nyingi zaidi. Leo hii amepiga goti na kukiri na kusema haya yafuatayo kwamba Khalid Aucho ni miongoni mwa viungo bora ambao wanacheza Tanzania. Wilson ORUMA anasema Aucho ni kliniki, ni mtaala unatakiwa kufundishwa kwenye vyuo vyetu vyote na how to play holding midfield. Sehemu pekee ambayo huwa namponda Khalid Aucho ni kwamba anakosa mobility, labda kwa sababu ya umbo lake kubwa, lakini kwa sababu najifunza football kila siku nimekuja kugundua kwamba hata hilo jambo ambalo nimeliona ni tatizo sio tatizo tena. Kwa nini? Kwa sababu a holding midfield hatakiwi kuwa anatembea sana kiwanjani. Hold your position pale pale. Huyo ndio Dr. Khalid Aucho. Pep Guardiola aliwahi kutoa mfano wa holding midfield kutembea sana kiwanjani ni sawa na dereva wa gari akae siti ya nyuma, ni lazima watu wapate ajali. Napenda sana kuhusu spatial awareness yake. Ukiwa kiungo mara nyingi unaweza kuhitaji kugusa mpira hata mara tatu tu ndio utoe pasi. Lakini mara nyingi Aucho nikimtazama Aucho huwa anahitaji pasi moja tu ili kupasia na kupata pasi nyingine. Technically anajua sana eneo sahihi la kugusa mpira na anajua pasi yake ipo wapi kabla mpira haujafika kwake. Unajua ni hii na maana yake ni nini? Kina Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki mara nyingi wanapokea mpira kwenye maeneo ambayo wanaweza kuwa hatari kwa timu pinzani. Khalid Aucho ni aina ya wachezaji ambao ukitaka hasa kujua thamani yake muulize Master Miguel Gamondi. Nafikiri yeye na Diarra ndo hawana likes for like replacement kwenye kikosi cha Young Africans. Ni aina mchezaji mpaka uzungumze naye, na ni kina Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki ndo unaweza kujua thamani yake sahihi. Sina uhakika kama haya mataji matatu mfululizo ya Young Africans yangewezekana Ballon d'Or bila Dr. Khalid Aucho kuyapata, kwa sababu amekuwa muhimili wa mafanikio haya yote ambayo wameyavuna kwa misimu mitatu mfululizo. Kwa nini huwa hatokei kwenye tuzo? Ni issue za discipline mara nyingi. Ni swali la mwisho ambalo ameuliza ni kwa nini huwa hatokei kwenye tuzo. Yeye anasema mara nyingi ni issue za discipline na sio tena kama ambavyo wengi huwa wanamchukulia hatokei kwenye tuzo kugombea kiungo bora kama ilivyokuwa kwa msimu huu ambapo mashabiki wa Young Africans wao waliamua kujichanga na kutoa kiasi fulani cha pesa, lakini pia wakamtengenezea tuzo bora ya mashabiki ambayo Khalid Aucho alisema ndio tuzo bora pekee ambayo amepokea zaidi ya kile ambacho wengi wanatamani kama angeweza kupokea tuzo kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ama kujumlishwa kwenye kikosi ambacho kingewania tuzo hizo. Lakini pia kuishia hapa, akaenda mbali kwa Fadlu Davids, kocha wa Simba, na kusema kwamba kuna siku ataamka na atamweka Yusuf Kagoma na Bruno Fernandes Mavambo pale ndani, sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. Naisubiri sana hii siku na kuna kitu nataka kuona wachezaji ambao wanaweza kuwa boss 6 na 9 kwa kiwango fulani hivi. Fadlu Davids anaitafuta tena Simba Sports Club Benjamin Mkapa akiwa hatoki mtu tena kama zamani. Kwa nini? Kwa sababu kanuni zake za ushindi ni zile zile, kanuni za wakubwa, I have seen enough. Lakini kwanza anahitaji moral and material support kutoka kwa wenye kauli, na si mwingine wa kucheza na Bruno Fernandes Mavambo ni si mwingine ni Yusuf Kagoma ambaye anatamani kumuona wakicheza pacha na Mavambo kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.